Rasmi, tumekamilisha hati zote za ardhi kisheria, tumechora ramani, tumepata tathmini ya ujenzi mzima ambayo ni gharama yake bilioni 500. Kituo cha mama na mtoto, kituo cha kulelea watoto yatima, yani hiyo imeainisha kwa kila kituo itakuwa ni bei gani, lakini kwa jumla ni milioni 500. Na pia kituo hicho kitakuwa na madrasa. Kituo hicho madrasa yamegharimu shilingi milioni 126 milioni hiyo. Tumefanikiwa kufungua akaunti namba hiyo 0152 78 59 31 900 benki ya CRDB. Tuna tofali 2000 za kuchoma. Misikiti baadhi imechangia pesa ya shilingi 105. Ndugu mgeni rasmi, tunashindwa kuanza ujenzi kutokana na nguvu ya kiuchumi, hivyo peke yetu hatuwezi. Tunaomba tupewe ushirikiano kwa hali na mali kadri watakavyokuwa wameguswa na kwa maana yoyote ile watavyoguswa inshallah. Mpango mkakati. Ndugu mgeni rasmi, mpango wetu kwa mwaka huu tuanze ujenzi, pili kuomba ushirikiano wa hali na mali kwa Watanzania wote ndani na nje ya nchi.
Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, niwapongeze sana JUWAKITA chini ya usimamizi wa BAKWATA kwa kuanzisha, kuwa na maono ya kuanzisha kituo hiki cha mama na mtoto, lakini pia na sehemu ya kufanyia ibada pamoja na hosteli ambayo nimeona watoto wetu watakuwa wanaishi, wale ambao wana mazingira magumu. Ni maono mazuri, ni maono ya heri, kwa sababu ukweli wapo watoto ambao wanapata changamoto, inawezekana kwenye familia wanazotoka, wengine ni mayatima, hawana sehemu za kuishi. Kwa hiyo wanapopata sehemu za kuishi, malazi na chakula na huduma nyinginezo, ni ibada muhimu sana. Lakini kwa upande wa serikali, tunatambua ni jukumu la serikali kuhakikisha watoto na wananchi wote kwa ujumla wanakuwa katika ustawi mzuri. Lakini kwa kuanzisha nyie JUWAKITA chini ya usimamizi wa BAKWATA, maanake mnaenda kutusaidia serikali kwa upande wa pili kuturahisishia majukumu yetu ya ustawi wa jamii ambazo tunaziongoza. Kwa hiyo na sisi tunawatakia kila laheri kuhakikisha maono haya yanatimia, kuanzisha kituo hiki cha mama na mtoto, lakini pia na hiyo sehemu ya ibada pamoja na hosteli ambayo nimeona huku kwamba mnatarajia kuianzisha. Ndugu zangu, wala Sheikh katibu alikuwa anataja gharama. Kitu kizuri kinahitaji gharama. Kwa hiyo gharama hizi zisije zikatutisha, zisije zikatukatisha tamaa kwamba jamani tutafikia. Hata mbuyu ulianza kama mchicha, lakini ukikaa miaka 5, 10 ukienda unaweza usijue kama ndo kile ambacho kilianza kama mchicha. Kwa hiyo zisitutishe wala tusije tukaona mbona kitu hiki kinawekewa gharama kubwa. Kitu kizuri, kitu cha kudumu lazima tukiandae vizuri.
Sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikupongeze sana. Umetufundisha jambo moja hapa. Tusiangalie hayo mamilioni, milioni 500, milioni ngapi nini. Sisi leo tupo, tukiondoka watakuja wengine. Wazee wetu huko nyuma waliacha kupanda minazi kwa sababu inakuwa kwa miaka 10, takula lini? Waliopanda wanakula leo nazi, na wale ambao hawakupanda wanajuta. Wewe haujui umri wako utaishia wapi. Leo sisi tuko hapa, lazima tuonyeshe njia. Lazima tuonyeshe njia kwamba baraza linatakiwa liende hivi, na ndicho tunachokifanya. Wanamwambia katibu, mimi sina muda mrefu hapa kwenye uongozi huu, Nisije nikazeekea hapa tena ikaanza kuwa tabu.
Msalie Mtume.
Nataka nitoke nikiwa kijana hivi hivi. Lakini ninachokitaka ni kuonyesha njia. Jamani, hii dini inaendeshwa hivi. Ndicho ninachokitaka. Ndicho ninachokitaka. Tushirikiane. Hii dini inaendeshwa kwa ushirikiano, sio kwa kubaguana. Leo tunao WAWATA hapa wamekuja kuungana na sisi, ni dini nyingine. Ndivyo tunavyotaka twende, sio kubaguana. Sijui huyu hivi huyu hivi. Wewe unajijua kuwa Mungu anakupokea? Unajuaje? Unajuaje kwamba wewe ndio uko sahihi? Tukikutana huko ndio itajulikana kwamba huyu alikuwa sahihi, huyu hakuwa sahihi.
Allahu Akbar.
Hapa duniani tushirikiane, kwa sababu kama Mtume SAW ameambiwa innaka lan tahdi man ahbabt walakinna Allaha yahdi man yasha ila siratil mustaqim. Wewe Muhammad hauwezi kumuongoza unayemtaka. Wewe mtu wa kawaida unawezaje kuanza kumuongoza mtu mwingine kwamba unamuona amepotea au imekuwaje? Unaanzaje? Unaanzaje? Kwa sisi tushirikiane, tusaidizane, na kwa kushirikiana na serikali, kwa kushirikiana na dini nyingine, kwa kushirikiana na vyama vingine, kwa kushirikiana na kila mtu bila kumdharau mtu yoyote, kwa sababu wewe huwezi kumwelewa mcha Mungu ni nani. Mtume wetu katuambia atakwa hahuna, ucha Mungu uko hapa, anaonyesha kwenye moyo. Ucha Mungu wa mtu uko hapa. Ucha Mungu wa mtu hauonekani kwa mavazi. Sawa sawa. Kwa mtu sijui kavaa kanzu, sio alama ya ucha Mungu. Mtu kavaa kanzu au mtu kavaa kilemba kikubwa au mtu kavaa joho kubwa ndio mcha Mungu. Kipimo cha ucha Mungu anayekijua ni Mungu peke yake. Mwanadamu hawezi kumpointi mtu kwamba huyu ni mcha Mungu, huyu sio mcha Mungu. Kwa ufupi niseme kwamba shirikianeni kama JUWAKITA ili tutoke hapo tulipo, na tusikate tamaa. Usiangalie kwamba mamilioni hayo sasa tutayapata wapi. Tunafanya kidogo kidogo. Wenzetu wanasema even Mecca never built one day, hata Maka haikujengwa siku moja, si ndio hivyo? Ilijengwa kidogo. Ndio maneno ametufundisha mkuu wetu wa wilaya hapa kwamba tutakwenda kidogo kidogo, tusione kwamba mapesa ni mengi tukakata tamaa au tukakatishana tamaa. Kuna mtu mwingine akisikia milioni 500 anasema mama mama mama, tutaweza kweli? Na Waislamu wenyewe wa sadaka za 200 200, itawezekana kweli? Itawezekana, itawezekana. Huwa tunasema hivyo siku zote, inawezekana. Kwani lazima tumalize leo? Sisi tuonyeshe njia, twende taratibu, itafikia mahala kituo kitasimama. Sawa sawa, eh? Itafikia, tutasaidiwa na watu, alafu tusisubiri wafadhili, tusio tunasubiri wafadhili kwamba hapa tunasubiri Mwarabu aje. Waarabu na wao wanafilisika shekhe. Mambo ya Kigoma kule kwenye mafuta, pesa haziwezi kuja huku, si ndio? Sasa utamsubiria wapi? Tuanze sisi, wao wafadhili wakute sisi tumeanza. Hata unapokwenda kuomba usiende mikono mitupu, sema mimi nina hiki, nataka kuongezewa hiki. Sio unaenda mikono mitupu naomba. Ukienda na chochote utapewa kingine. Kwa hiyo na sisi tuanze kule. Nimesikia hapa kuna tofali 200. Zile tofali wiki ijayo zizame chini zile. Tuone kuna msingi na tunahitaji matokeo. Leo tutafanya harambee hapa, tunataka tuone matokeo. Sio tuje tuitwe tena, tuje kwenye harambee nyingine alafu matofali tunaambiwa 200 yako pale.